Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ameshatangulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuambia ya kuwa hakika ninyi hamtakuwa ni wenye kutosheleza watu kwa mali yenu, yaani kuwafanya watu wakupende si kwa kuwapatia mali, la, nyinyi mtawatosheleza watu kwa tabia yenu njema. Bila shaka mtu akiwa na tabia njema ataishi kwa amani, ataishi na furaha, anaweza kwenda kokote, anaweza kuishi kokote. Lakini ikiwa hauna tabia njema, bila shaka utachagua sehemu za kuketi, na bila shaka kwengine badala ya kuketi utaona ni kaa la moto waliketia, wala utataka kuenda kuketi. Ndugu Muislam, elewa ya kuwa tabia njema ni jambo muhimu ambalo kwamba litafanya mizani ya mtu iwe nzito. Ukiwa na tabia njema utahesabika kana kwamba ni mtu aliyehiji, ni mtu aliyefunga. Tabia njema ndo anwani ya kila amali yote, ya ibada zote inaingia katika tabia njema. Ndugu Muislam, mambo ya kufanya katika tabia njema ni mengi, lakini leo nataka kuwajulisha mambo machache tu au mambo mawili tu. Siku zote mtu mwenye tabia njema hakumbuki yale mazuri anaofanyia watu, bali anakumbuka yale mazuri anaofanyiwa na watu. Siku zote mtu mwenye tabia njema hakumbuki yale maovu anaofanyiwa na watu, bali anakumbuka yale maovu anaowafanyia yeye watu. Kwa hivyo wewe ishi ukikumbuka mazuri unaofanyiwa na watu, ishi ukikumbuka maovu unaowafanyia watu wewe. Yani mazuri watu wanaokufanyia yakumbuke, ili na wewe wafanyie mazuri. Mabaya watu wanaokufanyia unaowafanyia wewe watu yakumbuke, ili uache kuyafanya. Siku zote ishi ukimpendea mwenzako unachopendea nafsi yako. Amiliana na watu si kwa kuwa vile watu wanavyoamiliana na wewe, bali amiliana na wao vile unavyotaka wewe waamiliane na wewe. Hiyo ndiyo tabia njema. Natoa kisa hichi kifupi. Mtu na rafiki yake walikuwa wanatembea ufuoni mwa bahari. Rafiki akaweza kuongea maneno ya kumghadhibisha rafiki yake mwenzake, akaweza kuandika katika bahari, rafiki yangu mpendwa ameweza kuniudhi mimi. Walipokuwa wakitembea wakafika mahali tena kwengine jangwani, akaweza kuteleza karibu aanguke ndani ya shimo. Huyu rafiki yake akaweza kumwokoa, akaandika katika jiwe, rafiki yangu mpendwa ameniokoa mimi. Rafiki akashangaa, mbona huyu mwenzangu nilipomuudhi ameandika katika ufuo wa bahari kwamba rafiki yangu mpendwa ameniudhi, na nilipomuokoa ameandika katika jiwe kwamba rafiki yangu mpendwa ameniokoa. Alipomuuliza akamwambia, nimeandika kwa bahari kwa kuwa mawimbi ya bahari yatakuja yafute, na nimeandika kwa jiwe kwa kuwa haitafutika, ili nibakie nikikumbuka mema, lakini nisiwe ni mwenye kukumbuka maovu niliyofanyiwa na watu. Hivi ndo mtu anatakiwa aishi. Usiishi wewe mnyama akawa ni mbora kukushinda wewe, la. Mfalme mmoja alikuwa na waziri wake, ameishi na waziri huyu kwa muda wa miaka 10. Lakini siku hiyo ikawa mfalme anataka kufanya jambo ambalo kwamba itapelekea viongozi wake wote waogope. Akatoa rai fulani. Alipotoa rai ile, waziri akaweza kumpinga na kumpatia rai mzuri zaidi. Ikawa yeye hajaona mtu kumfanya funzo kwa wengine isipokuwa waziri wake. Akasema, huyu anakhalifu jambo langu na rai yangu mbele yenu, kwa hivyo mimi nitamwadhibu adhabu ambayo kwamba itakuwa ni kwa funzo, ni funzo kwa nyinyi nyote. Akasema kwamba watafutwe umbwa wakali wakubwa kama 10 waingizwe mahali wawe na njaa, kisha huyo waziri atiwe mahali pale ili umbwa wale waweze kumla. Waziri akajaribu kumnasihi mfalme na kumwambia, jaribu kumbuka mema yangu japo machache, nimeishi na wewe kwa miaka 10 kwa uzuri na wema. Leo kosa langu moja na nia yangu ilikuwa ni kheri kwa jambo hilo kupinga rai yako, naomba unisamehe. Mfalme akasema, la, wewe utakuwa ni mazingatio kwa wengine. Basi waziri akamuomba mfalme akamwambia, naomba uniachie siku 10 tu, baada ya siku 10 tekeleza unachokitaka. Mfalme akamwambia, sawa, nimekupatia na huo ndio wema wangu kwa sasa kwako. Basi ikaketi. Baada ya siku 10 waziri akaja akamnasihi tena mfalme, nisamehe. Mfalme akasema, la, nataka wengine wapate mazingatio na wewe. Akachukuliwa waziri yule na umbwa wameketi wako na njaa, wako 10 tena wakubwa, akaenda kutiwa katika kile chumba cha umbwa ili aliwe na wale umbwa.
Lakini mfalme akashangaa alipoingia pale ndani, umbwa amekuja karibu yake, wanacheza na yeye, wanafurahika pamoja na kuwa umbwa wale wako na njaa. Baadaye mfalme akamwita yule waziri akamwambia, wewe umefanya nini? Waziri akasema, nashangaa mfalme na nasikitika, wanyama wameweza kumbuka wema wangu wakashindwa kunila, bali wakaketi na mimi vizuri, lakini wewe umeshindwa kukumbuka mema yangu ukaniadhibu. Hakika hizo siku 10 nilizokuomba niliweza mimi kuketi na wale umbwa nikiwalisha, nikiwahudumia, nikiwafanyia mema, wakaweza kukumbuka wema wangu wa siku 10 wasinile. Lakini wewe umeishi na mimi miaka 10, umeshindwa kukumbuka japo jema langu moja ili upate kunisamehe. Hapo ndipo mfalme akaathirika na akamwambia, siwezi kuwa mimi ni muovu kushinda umbwa, wala hawezi umbwa kuwa mwema kunishinda mimi. Nimekusamehe na naomba pia wewe unisamehe. Ishi ukikumbuka mema ya watu kwako, wala usikumbuke mema yako kwa watu. Ishi ukikumbuka maovu yako kwa watu, wala usikumbuke maovu ya watu kwako. Fanya mema kwa kuwa Allah anawapenda wenye kufanya mema. Fanya mema kwa kuwa Allah atawalipa wenye kufanya mema. Fanya mema ukitarajia malipo kwa Allah, wala usitarajie malipo kwa viumbe wa Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.